You are watching The Yagomba TV. Please subscribe.
Habari yako mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube yangu channel. Lakini kwa watakaopenda, namba yangu ya simu ni 0762956366, 0762956366. Subscribe, like, comment, share na marafiki video zangu. Na nitoe maelekezo kwamba kwa sasa hivi pia kuna perfect nimeziandaa kwa ajili yako wewe mtazamaji wa Yagomba TV. Ukipenda kuweza kujifunza moja kwa moja, pia unaweza ukanipigia simu kupitia namba hiyo, hapo baada ya hapo nikaweza kutumia hiyo perfect ambapo hapo ulipo na ukaweza kupata zaidi kuhusiana na masomo ambayo ya kuhusu ufugaji kwa ujumla, mambo ya ujasiriamali kwa ujumla. Namba ya kunitafuta ni hiyo. Sehemu yote ulipo unaweza kutumia kwa njia ya PDF ama pia kwa njia ya WhatsApp, unaweza ukapata moja kwa moja kupitia kwa Yagomba TV. Asante sana kwa watu wote ambao wamekuwa wakifuatilia mafunzo haya ya ujasiriamali kokote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Leo nilikuwa nataka nijikupa kitu ambao kinahusu kuhusu viinilishe, chakula hasa kinachofaa, madini ya viinilishe ambavyo vinavyotakiwa katika kuku. Kuku aina yoyote, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinavihitaji ambavyo ni viini lishe, ambavyo hivyo ndio vinamsaidia kuku kuweza kutaga, kuku kuweza kukua, kuku kuwa na afya njema na hata kuwa na nyama tamu, kuwa na muonekano, kila kitu ambacho kinachohusu kuhusu ukuaji wake na productions kwa ujumla tunapata kutokana na hivyo viini lishe. Kuku anahitaji viini lishe vifuatavyo ambavyo vinapatikana. Cha kwanza ni proteins. Proteins. Wanafahamu kwamba proteins hupatikana katika upande wa mashudu kama ya karanga, alizeti, damu za wanyama ambazo kwa machinjioni huwa wale wafanyabiashara wengine huwa wanaenda machinjioni wanachukua damu zile zinakaushwa, zikishakaushwa basi inaenda kuchanganywa katika chakula cha kuku, basi anapata proteins mbalimbali. Ziko sehemu nyingi kupitia labda kuna baadhi ya nafaka kama maharage, kuna soya, kuna kadhalika. Hizo ni baadhi ya proteins ambazo zinapatikana katika vyakula hivyo ambavyo navyo pia ni viinilishe. Kwa hiyo anahitaji kuwa proteins ambao baadhi ya vitu vinavyopatikana katika protein inapatikana na vyakula vingi vyote tunavyoviona, baadhi ya vinilishe ninavyovitaja pia vimo humo. Kwa hiyo vitamins, hizi vitamins zinapatikana kupitia nini? Hizi vitamini hupatikana kupitia majani mabichi, kama vile kuna mboga na mabaki baki ya mboga mboga ambayo yanakuwa yamebaki, basi moja kwa moja anaweza akayapata. Lakini pia vile vile pia kuna michicha pori ile, kifupi yani mboga za majani, msusa, mchicha, mlenda, kabichi zile na kadhalika. Lakini siku hizi pia mambo yamebadilika kulingana na teknolojia inavyoendelea, ni kwamba kumekuwa na baadhi ya makampuni yakitengeneza dawa zenye vitamins ambazo pia unaweza kuweka kwenye maji akaweza akanywa na akaweza akapata pia vitamins. Kwa hiyo hizo vitamins pia huwa zinauzwa madukani, ni nzuri sana kuweza kuzitumia kwa wewe mtazamaji wa Yagomba TV ambao utaweza kutumia. Lakini kuna mambo mengine ambayo huwa yanawekwa kama moja kati ya vinilishe ambavyo vinakuwa vinachanganywa na vimetengenezwa katika kiwandani, ambavyo huwa vinasaidia sana kuweza kusababisha kuku pia katika ukuaji. Lakini katika vitamins pia hizi ambazo nimezitaja, kuna vitu vingine ambavyo vinahitajika kama madini ya calcium na phosphorus ambayo yanapatikana kupitia dagaa ama mifupa iliyosagwa, ambayo kazi yake pia ni kutengeneza kiinilishe kiweze kukaa vizuri, na kuku anapokuwa na taga yai, basi kiinilishe kwa maana ya kiini kile ambacho kinatoka na yai kinakuwa ni cha njano. Kiwa cha njano ni moja kati ya dalili ambayo ni nzuri kabisa na inaonyesha kwamba hili yai limerutubishwa vizuri na ni tamu sana kwa wewe mtumiaji. Yako mambo ni mengi, lakini zingatia kwamba katika vitu ambavyo nimevitaja, moja kati ya vinilishe ambavyo nimevitaja kuna proteins, wanga, pamoja na vitamins ambao nikataja baadhi ya vitu ambavyo ni vitamins. Nikukumbushe.
Chetu ni kwamba haya mambo unayaona mtazamaji wa Yagomba TV au unasikia naanza kuyaongea, yote yako katika vitabu vyangu ambavyo nimeandaa, ni perfect nimeziandaa ambazo unaweza kutumia wewe. Lakini kumbuka tu namba yangu ya simu ni 0762956366. Kwa hiyo vinishi nimevitaja vyote na mambo mengine yote naongezea kuhusiana na Yagomba TV unayapata moja kwa moja kupitia Yagomba TV. Lakini kumbuka pia hivi vinilishe ambavyo nimevitaja na vingine ambavyo vitaongezeka pia huwa vinawekwa kwa mchanganyiko maalum. Kuna ratio maalum ambayo wewe mtazamaji wa Yagomba TV unatakiwa uweze kufahamu hiyo ratio iko vipi, kama ni kwa kuku wa nyama wa kienyeji maana wa.